Hata pitch ya leo nao unaiona kabisa ilikuwa kidogo control ya mpira inakuwa lakini kwa aina ya timu ambazo zinakutana hakuna shaka ni timu ambazo na mbinu kesho ndo ambazo zitaamua nani ashinde.
Tia maji, tia maji. Jojo, mechi hii ukiivutia taswira, unaivutia vipi taswira?
Mechi itakuwa
Nani atababuliwa?
ni ngumu kusema moja kwa moja nani atababuliwa.
Ndio.
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu Azam na wenyewe wanaweza kaona ni sehemu sahihi kwa wao kuonekana kwamba wanafuta uteja mbele ya Simba. Nilizungumza asubuhi kwamba on paper Simba anaonekana ni timu bora kuliko timu yoyote Tanzania. Ukiweka tu katika mzani wa karatasi au mzani wa kabla ya game, Simba ni bora, ana squad bora kuliko timu yoyote Tanzania. Lakini unavyoingia kwenye dakika 90 pale inakuwa ni swala la determination, tactics na vitu vingine, na quality pia inakuja kwa apply mwishoni. Lakini determination na pamoja na tactics, alafu unakuja kwenye quality yenyewe ndo vinaweza vikaamua mchezo. Kwa hiyo Azam sio kama wana lack quality, quality wako nayo. Kwa hiyo tutaangalia determination yao iko vipi sasa kuelekea kwenye mchezo huo, lakini vipi kuhusiana na tactics za mwalimu wao George Chicken Lwandamina, hiyo itakuwa ni issue nyingine. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikadecide. Gomes da Rosa naye anaeleweka kwamba ni mtu ambaye anapenda kubadilika badilika according to, pengine anaweza akawa na high determination kwa kuona kwamba Yanga kashashinda leo, perhaps ni nafasi sahihi ya kuja kukutana na Yanga katika mchezo wa fainali baada ya msimu uliopita kukutana kwenye nusu fainali. Maybe this time around tukutane katika fainali, tuone nini kita happen, tuonyeshe superior yetu kwenye fainali dhidi ya mpinzani ambaye anatufuatia kwa ukaribu ambaye ni Yanga. Kwa hiyo kwa mimi mtazamo wangu, asubuhi nilizungumza pia hapa kwamba kitu pekee ambacho wanatakiwa kiangalie Simba, Azam watakuwa wanawafikiria wao zaidi kuliko kufikiria hata plan zao wenyewe Azam. Of course Azam nao wataenda pale wakiwa na plan zao, lakini sasa je, wataanza kumfikiria Simba kabla plan zao? Hicho ndio kitu ambacho kama Simba atakiwaza hivyo huenda kinaweza kikawa cost.
Na hapo hapo nikiongezea kitu, ukiwasikiliza mashabiki kama tumetoka kuwasikiliza mashabiki hao wa Yanga na mtaani pia huko kwenye vibanda umiza, ukisikiliza pia maoni ya wadau mbalimbali, wanaipa Simba sana nafasi kuibuka na ushindi katika mechi.
Basi kwa sababu Simba inafanya vizuri na ni timu nzuri ukiangalia, na ina wachezaji ambao wanacheza kitimu na kuna wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi binafsi.
Ndio. Naam.
Sawa. Kwa hiyo kweli kweli, yani kwa uzito wa mechi mpaka sasa hivi asilimia kubwa iko upande wa Simba, lakini dakika 90 ndio kila kitu. Yaani huwezi tu ukatoka huko usiwape heshima yao Azam kwa sababu wamefika pale si kwa kupewa ile nafasi, wamefika kupambana. Kwa hiyo ndio maana nimesema mbinu za walimu ndio zitaamua huu mchezo wa kesho, kwa sababu hata Azam pia ina wachezaji ambao wanaweza kupambana na kutoa jitihada binafsi. Tumeona mara ngapi Dube anabeba timu mgongoni.